Mkeo hana tatizo lolote, ila ana ujauzito wa wiki 2.
Hapana dokta, itakuwa labda umekosea. Naomba upime tena mara ya pili.
Ni kweli hujanisaliti kipenzi.
Sijachagua mimi kuwa tasa. Hata mimi namtaka mtoto.
Yaani unasema hujanisaliti wakati una ujauzito? Aya, unataka kuniambia hiyo mimba imeingia kimiujiza, si ndio? Sina kuuliza wewe.
Yaani naongea unaweka kimya. Ah, nipe hiyo pesa haraka.
Twisted love, mapenzi ya maumivu.
Mnalalaje mpaka saizi wakati hata kodi hamjalipa?
Kumekucha.
Sitaki hadithi yoyote ile. Ninachoomba ni pesa yangu tu. Ninataka pesa yangu.
Sasa hizi.
Kama salamu ni samani, ipeleke huko benki. Nafikiri watu wengi watafaidika. Kilichonileta hapa ni pesa. Hamjanilipa kodi yangu, mna miezi 2. Kila siku nanipiga tatalila tu. Ninachotaka pesa yangu.
Hilo nalielewa mama, na nalijua vizuri kama unanidai. Lakini hapa kati mimi nilisimama kidogo kwenda kazini kutokana na maradhi niliyokuwa nayo. Na ndio maana
Na ndio maana kitu gani? Unaumwa? Unaumwa kitu gani? Unamshughulikia usiku kucha mke wako mpaka saa 3 za asubuhi, halafu unasema unaumwa. Una maradhi, maradhi kitu gani? Ninachotaka kodi yangu. Sitaki mambo mengi.
Sawa, nalijua na nalipambania pia hilo. Nilikuwa naomba unisaidie kwa mara ya mwisho. Naomba wiki moja tu. Wiki moja tu. Nitalipa kodi ya miezi hiyo ambayo unanidai pamoja na mwezi huu ulioanza. Nakuomba mamangu.
Nisikilize. Ninakupa siku 5. Namaanisha siku 5. La sivyo, naomba niachie kichumba changu. Utoke. Wapangaji kibao. Lizingatie hili tena uelewe.
Natakiwa nirudi kazini.
Hapana. Daktari alisema mpaka miezi 6 ipite, na ndo kwanza minne mume wangu.
Ni kweli. Lakini kwa sasa mwili wangu nauona una nguvu. Alafu ukizingatia kazini kwenyewe mimi ni mtu wa kukaa tu. Wacha nipambane ili tupunguze haya madeni.
Nitamwomba dada yako atukopeshe hata ya mwezi mmoja ili tupoze hasira za mwenye nyumba mume wangu.
Mwasi. Mwasi atukopeshe sisi pesa? Thubutu. Humjui vizuri wewe.
Kuuliza sio kosa.
Sawa. Wewe nenda kajaribu kukopa hizo pesa. Ila mimi acha niende kazini.
Leo hii
tunahitaji pesa mke wangu kwa ajili ya kupunguza haya madeni.
Twisted love, mapenzi ya maumivu. Twisted love, damu moyoni inatiririka. Twisted love, mapenzi ya uchungu. Twisted love, kila kitu kimevunjika.
Si ushajua naye mzungumzia lakini.
Ndio nafahamu. Si yule binti mrefu mwenye kishepu yuko mbali?
Yes, huyo huyo.
Hilo limeisha. Tena kwenye pesa? Aha, mbona mambo madogo sana hayo kwangu. Lakini sasa naomba unilipe pesa yangu ya chakula. Wewe na Mariamu tumalizana wenyewe huko. Hapa keshi yangu mapema. Sije ukala vitu vingine ukasahau kunipa deni langu la chakula. Vihusiani kabisa.
Wewe kwenye hela tena?
Hapa tutaenda sawa.
Basi mwambie asichelewe. Chumba namba 10.
Sawa. Hiyo imeisha. Kazi kwako kushenyenda tu. Mariam. Njoo mara moja. Mdogo wangu, kama nilivyo bosi wako sina mbambamba. Tayari kichwa kimepatikana. Kiko chumba namba 10. Kwa ni wewe tu ushinde mwenyewe kumaliza mambo yako. Ila usisahau kumbebea chakula. Mweke kwenye take away, anapenda na pilipili.
Ah, sawa. Asante bosi.
Haya. Ushinde wewe tu kumba mastaili yale ya kudownload. Ah, Madam Mwase.
Twisted love, mapenzi ya maumivu. Twisted love, usiku kucha chozi.
Matata, mbona upo hapa eneo langu la kazi?
Kaka, kwani miezi 6 tayari?
Hujanijibu swali langu bado. Kwa nini uko hapa eneo langu la kazi?
Matata ndio mlinzi wetu kwa sasa.
Habari yako bosi?
Salama kabisa. Kwema. Unaendeleaje kwa sasa Sengo?
Mimi nipo salama. Lakini nimeshangaa kumkuta rafiki yangu wa karibu eneo langu la kazi. Bosi, mimi kwa sasa niko vizuri. Nilikuwa nahitaji kurudi kazini.
Ni jambo jema kwanza kusikia uko vizuri Sengo. Ila kwa nafasi ya ulinzi kama unavyoona tayari na mtu. Na niwe mkweli tu, siwezi kumtoa kwa namna anavyojituma. Anajituma sana huyu kijana kuliko hata wewe.
Naelewa, lakini nilikuwa nahitaji kazi ili niweze kuihudumia familia yangu, kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kupata kazi yoyote kwa haraka. Tajiri, angalia namna ya kufanya.
Anyway, acha nizungumze na mke wangu, labda nione kama kuna sehemu nyingine naweza kukuweka, lakini kwa getini sijaona mbadala wa yule kijana kwa kweli.
Nitashukuru na asante pia. Mimi kwa sasa hivi niko tayari kukaa sehemu yoyote ile, hata leo tajiri, hata leo niko tayari.
Usijali Sengo, usijali. Tumeishi pamoja hapa, ulikuwa kama familia yetu. Kwa hiyo mimi nitakujulisha tu kwa simu. Na I think siku mbili hizi nitakujulisha. Ni kama nafasi itapatikana, sawa. Kama haitopatikana tutajua namna gani ya kufanya. Lakini nikushauri jambo. Usitegemee sana hapa. Jaribu na kutafuta tafuta sehemu nyingine huko.
Ningekuwa na pesa ifi yangu ningekusaidia. Hizi siku mbili tatu biashara imeyumba kidogo, na hata nikipata kafaida kanakuwa kina mgawanyiko wa mambo mengi. Ningekuwa na pesa ningekusaidia wifi yangu.
Basi tuangalizie hata walau mtu wa kutuazima. Nazalilika na mdogo wako wifi.
Sawa, nitaangalia namna ya kuwasaidia.
Sawa. Na vipi kuhusu ombi langu la pili?
Aha, hapo ni wewe tu. Hata leo ukiamua kuanza kazi, wewe ndo niambie muda wako ni lini, lakini nafasi yako ipo mbona.
Mimi hata leo ikiwezekana wifi yangu.
Sawa wifi yangu, ila mshahara ni 5,000 kwa siku. Kikubwa ujitume kwenye kazi, uwe msafi na mkarimu.
Asante.
Sasa hizi.
Salama, karibuni.
Tulikuwa hapo jirani tukaona tuje tuagize wenyewe.
Sawa, si kama kawaida ndizi nyama.
Ila nilikuwa nakuomba mara moja. Mwasi. Naona pale kama kuna mali mpya. Nahisi kama nimemuelewa hivi. Vipi?
Acha malaya fisi wewe. Yule ni ifi yangu.
Nisikilize. Mi pale natoa pesa nzuri. Pesa iliyonyoka iliyotakata. Sasa shida iko wapi?
Kama una 70,000 nigeni niongee naye. Alafu nitapanga kila kitu mwenyewe.
Sasa utaratibu gani ndugu yangu? Mimi sinaenda kuzungumza naye mwenyewe.
Sasa unapingana na utaratibu wangu. Kama kweli uko serious nigee pesa nikufanyie mipango. Una pesa sitaki maneno mengi.
Sawa. Sio kesi. Sasa sikiliza. Wewe ongea naye kabisa. Hiyo pesa sio shida. Ya, shida.
Hapa sasa ndo tutaongea kwenye masuala ya pesa tena. Aha. Aya. Naomba 10,000 yangu ya udalali.
Mwasi. Wewe unapenda hela sana ndugu yangu. Yaani nimekupa shilingi 70,000 lakini bado tu nataka na shilingi 10,000. Hasa 70,000 ya nini na 10,000 ya nini?
Hapa sasa kila kitu kiko sawa. Wewe ondoka, nitamwagiza kuletea chakula.
Sawa. Asa ukiongea naye mwambie akifika pale aulizie meneja.
Ah, mimi naelewa taratibu kila kitu. Wewe usijali. Wifi yangu, mimi natamani uanze kazi leo leo. Hiyo habari ya kesho mimi naona kama utachelewa.
Sawa.
Kuna wateja nataka wapelekee chakula sehemu.
Ni sehemu gani?
Twisted love imenivunja moyo. Twisted love, siwezi kusema. Twisted love, naishi na hofu. Twisted love, losing myself.
Za saizi dada.
Safi, karibu.
Asante. Samahani. Nilikuwa nimeleta chakula cha meneja.
Ah, yuko room namba 5. Alitoa maagizo kwa umpelekee moja kwa moja.
Ah, samahani. Unaweza kunisaidia kupeleka? Maana ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Hata mimi nipo kazini hapa mpenzi. Room namba 5 sio mbali. Pita tu hivi, utakata mkono wako wa kushoto utakutana na chumba namba 5.
Sawa, asante.
Baada ya kuingia ndani, yule mwanaume alinibaka.
Ndani ya machozi yangu nakupenda, lakini naumia, na ukweli unanitesa. Nisamehe kama nimeteleza, sikuwa na nguvu ya kupigana. Ndoto zetu zimechoka.
Mwasi aliniambia kwamba mmeshazungumza na pesa yako nilimwachia.
Zita, wewe ni mtu mzima sasa na umelalamikia kwamba hauna pesa. Nadhani kwa sasa ushapata kodi ya miezi miwili, inaweza ikakusaidia.
Mdogo wako alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mshenzi sana Mwasi, lakini sikutaka kuelewa onyo lake. Unaanzaje kunifanyia mimi hivyo eh? Yeye ni mke wa mdogo wako wa damu, unawezaje?